Karibu tena mtazamaji katika kipindi chetu cha Fahamu Zaidi Online. Ni mimi wako Ezra Robert ambaye nakuletea vipindi ambavyo vinakuja kukufahamisha kuhusu sayansi, teknolojia na habari. Kwa pamoja vyote hivyo unavipata kwa kupitia TechinSwahili, ambayo unakuwa unapata vyote kupitia lugha ya Kiswahili, na mimi ni wako mwandaaji ambaye nakuwa nakuandalia na kukupa taarifa zote ambazo zinakuwa zinahusiana na habari ya sayansi, teknolojia na ukapata kufahamu mengi zaidi. Leo tunataka tutambue kuhusu kamera. Kamera hii ambayo ni ndogo zaidi kama punje ya ulezi, au unaweza kusema ulezi au mchele, yani punje ndogo kama kipande cha chumvi, lakini yenye uwezo sawa na kamera ambazo tushazoea kuziona zenye ubora zaidi. Tukiongelea kuhusu kamera, nadhani watu kama Hans Kana, Director Kenny na wengine watakuwa wanafahamu kamera hizo ambazo zinakuwa wanazibeba ni kubwa, lakini sasa ubora wao zilizonazo hizo kamera, kuna kamera ambayo imetengenezwa ni ndogo kama punje ya mchele, lakini yenye ubora sawasawa na kamera aliyobeba Kenny. Ebana, unaweza ukawa unashangaa sana kwa kusikia hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezi kufikirika kwa haraka, lakini kumbuka kadri siku ambavyo miaka inazidi kuongezeka na ndio jinsi ambavyo teknolojia na sayansi inazidi kukua zaidi. Hii imekuja kutokea baada ya wataalamu na watafiti, wanafunzi wa chuo ambao wamebuni na kutengeneza kamera ambayo ina ubora zaidi, lakini yenye udogo kuliko ambavyo watu wanafikiria. Wanafunzi katika chuo cha Princeton na chuo kikuu cha Washington wametengeneza kamera ya ultra compact sawa na ukubwa wa nafaka, yani punje ya mchele, au unaweza kusema kipande cha chumvi. Kamera hiyo imeandaliwa na watafiti wa vyuo hivyo vikuu viwili. Unaweza kushangaa kamera hii imetengenezwa na ina ubora kuzidi kamera ambazo zimekuwa zikitumiwa kufanyia x-ray ambazo zinakuwa zinamcheki mwili wa binadamu. Na kamera hii imetengenezwa ndogo zaidi na yenye ubora zaidi. Kama kwenye video jinsi ambavyo unatazama, hiyo ndo kamera ambayo imetengenezwa, lakini inaendelea kuoanishwa kati ya kamera ambayo ni kubwa ambayo tushazoea na kamera hii ambayo ni cheap iliyotengenezwa. Tunaita cheap kwa sababu ni ndogo, ni cheap camera, lakini ni ndogo na ni ultra compact. Maana ultra compact ina maana ni HD ambayo imepita kiwango ikafika hadi kwenye 4K. Wataalamu wanatuambia kwamba kamera hii ina uwezo au imezidi ukubwa wa kamera ambayo imezidi kwa ukubwa wa 500,000 pixels mara 500,000. Na maana unaweza ukachukua ukavihesabu hivi kamera vidogo vidogo kuijaza ile kamera kubwa, ukahesabu vifike 500,000, ndio vinakuwa vina uwezo wa kuijaza ile kamera ambayo ni kubwa. Lakini kamera hii ni ndogo na ina uwezo usio wa kawaida au kikomo, baada ya kushindana na mtazamo wa kutazama katika uwiano wa picha mbili ambayo ilipigwa kwa wakati mmoja kati ya kamera kubwa, naweza nikasema Canon, na kamera hii cheap camera ambayo ni ultra compact ambayo ilitengenezwa na wakaanza kuziweka zishindane katika upigaji wa picha. Lakini cha ajabu, kamera hii ni ndogo lakini ina ubora zaidi, na ndo kamera ya kwanza kuvunja rekodi duniani kutengenezwa kwa ajili ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Matokeo yaliyotokea ni kamera hii, na hii kamera inatarajiwa kutumiwa na madaktari katika kuchunguza mwili wa binadamu kugundua magonjwa ambayo ni ya bakteria au virus ambao wataweza kuonekana kwa urahisi. Endelea kubaki pamoja na sisi Fahamu Zaidi Online, tutakuletea updates zote ambazo zinahusiana na kamera na vitu vyote ambavyo viko katika sayansi na teknolojia. Zaidi ni hapa hapa unaenda kuvipata, na tutajibu maswali yako kutokana na jinsi ambavyo utakuwa umeuliza kupitia comment yako hapo chini. Ni vyema sana ukilike video hii na ukashare kwa wenzako pia. Ni mimi wako Ezra Robert, mwandaaji na mtayarishaji wa kipindi hiki. Nikuage tena niseme bye bye, tukutane katika video inayofuata. Bye bye.